Mchezo umekamilika, assist ya 7 kwa Aziz Ki, goli la 12 kwa Aziz Ki. Mchezo ulikuwaje? What was the game? How was the game?
Alhamdulillah, the game was good. So I'm happy for the team, for the 5 goal also. So I'm very happy.
Ihefu is the toughest opponent. You remember like two visits at Mbeya. It was not easy for us.
Yes.
Did you have a pressure today?
No, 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 no. You can't play with pressure because I know I have a strong team. I have a very good team. I have very good player also. So I was okay. The team also was okay for this game. That's why you see this amazing game.
In fact, this season we have been wonderful. We have been scoring a lot of goals. 5 goals, 5-1, 5-0. What's the secret behind?
The secret is the team. You know, when you have a strong team, you are a big team, and you play together. It's always like that. You find the best result also.
Your goal was not easy today because it's like Pacome wanted to score as well as he wanted to score. How was that?
It was the communication because he gave me the ball, I make the control, and then he tell me, but I was close to the ball. That's why I shoot because I was in a good position.
Mashabiki, how do you tell mashabiki? Mashabiki fans.
It's only fans of Yanga, only thank you for the support, thank you for everything.
Fans of Yanga. Inshallah.
Inshallah, the team, they will be champions again.
Tomorrow quarter final draw, your opinions this season?
I'm waiting for tomorrow. I will not say something, but I'm here to work. I'm ready for everything. So I have to wait for tomorrow.
Excited? Do you have a pressure?
Nothing.
You don't have a pressure. Why, Aziz, you don't have a pressure? It's a quarter final then.
No, I'm always positive. You know, I believe in God, always in God. So I'm happy. I'm very positive for everything.
So we any opponent.
I can't talk about opponent. I know my team. I know my player. I know my staff. So I have confidence on my team. I have confidence on my player. I have confidence also in the Wananchi. So the pressure, I don't know what is the pressure.
E bwana, huyo ni Aziz Ki ambaye ni kinara wetu wa magoli msimu huu akijaribu kuelezea kile ambacho amekiona au ambacho na matarajio nacho. Swali ambalo nimemuuliza ni kuhusiana na mchezo wa leo na amesema of course tunafahamu kwamba tumekuwa tukipata wakati mgumu dhidi ya Ihefu, lakini siku ya leo kwa sababu tulikuwa na kikosi kizuri tumeweza kupata matokeo. Swali langu la msingi kuelekea draw ya hapo kesho ni je, ana pressure, ana wasiwasi, ana hofu? Lakini amesema ana timu imara, ana wachezaji bora, ana timu ambayo ina benchi la ufundi imara ambalo yeye hana wasiwasi aje mpinzani yoyote. Anasema katika maisha yake hajui kitu kinachoitwa pressure. Kama unahisi Ihefu kufungwa goli 5, tuambie timu yako ilifungwa magoli. President, mchezo umeonaje?
Mchezo mzuri.
Msimu huu
Inshallah Yanga bingwa.
binafsi yangu naamini ni moja kati ya timu bora umewahi kutengeneza yenye safu ya ushambuliaji hatari sana.
Inshallah Yanga bingwa.
President, kesho quarter final.
Inshallah Yanga bingwa.
Eh bwana, kutokea hapa Chamazi goli 5 na kukumbusha kama unaamini Ihefu wameshindwa kutuzuia, tuambie wewe tulivyokutana na wewe uliweza kuzuia magoli 5 kutoka hapa Chamazi. Hapo kesho kumbuka tuna jambo kubwa sana la kuja majira ya saa 10. Usitoke kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuweza kujua ni kitu gani kinaendelea. YouTube ya Yanga TV kesho kumenoga. Karibu sana hapa Instagram vile vile utakutana taarifa zetu kuhusiana na nini kitatokea siku ya hapo kesho. Kutokea hapa Chamazi, mimi ni Priva Matano zaidi.